Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Umemtaja Aubin Kramo kwamba atastruggle katika kuingia katika kikosi cha kwanza. Hapo hapo kuna mchezaji kama tumemtaja Sakho, kuna Peter Banda, mawinga wote hao. Anataja pia Miquissone kusajiliwa kwa maana ya kujiunga katika klabu ya Simba pia. Ungekuwa wewe ndo kocha ama sehemu ya uongozi wa klabu ya Simba, nani ungempunguza hapa? Anataja Miquissone kurejea katika klabu ya Simba. Unaiona nafasi ya Miquissone katika kikosi cha Simba kwa kiwango chake cha hivi karibuni ulivyokiona?
Kwa kiwango cha hivi karibuni tusiwe tu waongo. Unajua kwenye muda mwingine inabidi tuzungumze ukweli. Kwa kiwango cha hivi karibuni benchi limemtafuna. Huoni Miquissone akiingia kwenye kikosi cha Simba moja kwa moja, lakini kwa yale ambayo amewahi kuyafanya huko nyuma ndani ya Simba, lakini pia kwa jinsi anavyoifahamu ligi yetu, unaweza ukaona ni usajili pia sahihi, lakini kwa kiwango cha hivi karibuni Miquissone haingii kwenye kikosi cha kwanza cha Simba, tusidanganyane.
Watu wanauliza Scope Boy choice yake iko wapi hapa? Umewekewa Banda, umewekewa Sakho, umewekewa Miquissone. Umeambiwa uchague mmoja wawili wateme. Unaenda na nani katika hawa watatu?
Nitaondoka na Miquissone, naamini atapata fitness, atakuwa vizuri. Finishing yake ni nzuri, dribbling yake ni nzuri, upambanaji wake uwanjani Luis Miquissone no doubt kwamba ni mchezaji mkubwa. Lakini kwa upande wa Peter Banda ni mchezaji mzuri, lakini kinachomkwamisha Banda majeruhi ya mara kwa mara, Ni injury prone, so inakuwa ni ngumu kidogo kuenda naye moja kwa moja.
Fitness.
Kwa upande wa Pape Ousmane Sakho anaamka na mood, kuna siku atakupa game nzuri, lakini pia kuna siku atakupa game mbaya ambayo imejaa uchoyo mkubwa. Kwa hiyo mwisho wa siku anakuwa hana kile ambacho likitarajia kutoka kwake. Lakini kwa Luis Miquissone, siku kimkuta, yani sio siku tu, Luis Miquissone akipata fitness, nadhani kila mtu anafahamu Konde Boy balaa lake, anajua.
Kwa nini watu wamekuwa kibeza sana kiwango cha Sakho? Watu wanaona kama ni mchezaji ambaye anajituma uwanjani, anacheza kwa passion, kwa mapenzi makubwa. Ukimwona tu namna anavyojituma uwanjani unaona kabisa kwamba spab, kwamba ni mchezaji ambaye ana namna fulani ana deserve kuanza. Amekuwa akifunga magoli ambayo ni mazuri sana, makubwa sana, akasema mimi kwa upande wangu mimi, lakini kama mwandishi. Kwa nini Sakho anaonekana kama ni bado hatoshelezi katika nafasi anayocheza kwa maana katika klabu yake ya Simba?
Kwa upande wa Sakho kutosheleza, nadhani pia watu wanakupima kwa vitu vingi. Mpira ni mchezo wa wazi, hauchezwi chumbani wala mafichoni. Unachezwa wazi uwanjani, kila mtu anauona. Sakho na makosa madogo madogo, sio mengi, madogo madogo. Kwa mfano ni masuala mazima ya utoaji wa pasi. Timu inaposhambuliwa Sakho huwa hakabi siku zote, huwa ni mtu anayetembea. Japokuwa position yake sio ya ukabaji, lakini sasa unajua kuna muda timu unaona imeelemewa hadi mzani umeelemewa, so inabidi urudi kutoa backup kwa wenzako. Ila kwa Sakho hicho ni ngumu sana kukiona. So nadhani vitu kama hivyo, utoaji wa pasi, amekuwa na ubinafsi kidogo tofauti na Chama. Chama anaweza kuwa amekaa hapo na hapo, anaweza kufunga yeye, lakini akamwona hiyo mzee Sifiri yenyewe kwenye njia, John Bocco yule pale kwenye njia akampa. Lakini Sakho anaweza akamwona mtu yule pale, anajua hawezi kufunga, lakini akapiga. So ni vitu ambavyo vinamkwamisha moja kwa moja kuingia kwenye moyo wa watu mashabiki wa Simba. So akiboresha baadhi ya maeneo, akiwa serious uwanjani, akijituma, among of the best player ambao tunao kwenye ligi yetu pia.
Na nafasi zikoje sasa hivi? Simba wachezaji wanatakiwa ni wangapi? Anataja Miquissone kuletwa, bado nafasi ya goalkeeper, ina maana atahitajika goalkeeper ambaye inatajwa atakuwa ni wa nje, sio raia wa Tanzania. Nafasi katika idadi ya wachezaji wale unaionaje? Wachezaji gani watakao waondoke kama mchambuzi unavyoona wewe, ama nafasi ziko bado ziko sawa?
Nadhani kwa wachezaji wa kigeni ambao wameshaondoka kwa Simba it's over. Bado ana nafasi kubwa sana, sababu ukiangalia ameondoka Onyango, si ndio? Ameondoka Okra, ameondoka Okwa, ameondoka Otara, ameondoka Sawadogo, si ndio? Watano. Victor Akpan sita. Ameingia Fabrice Ngoma, ameingia Shemalon, ameingia Onana, ameingia Aubin Kramo, ameingia mwingine nani? Wameingia wanne mpaka sasa. Wametoka sita. So kuna nafasi mbili. Kama anatajwa Miquissone pamoja na goalkeeper, so bado ana nafasi. Na kwa upande wa goalkeeper, kosa kubwa ambalo alifanya Simba ni kutokusajili goalkeeper msimu huu. Haijalishi anatoka nje au ndani, lakini lazima awe na goalkeeper wa backup, kwa sababu mpaka Aishi Manula arejee, kuna michezo baadhi itakuwa imeshachezwa. Kwa Eli Salum si goalkeeper mbaya, ni goalkeeper mzuri, ni chipukizi, anachipukia, lakini bado anahitaji backup ya mtu ambaye ana weledi zaidi au anaufahamu vizuri, ni giant machua kwenye soka ambaye atakuwa pia sometimes anamlead. Beno kaondoka kaenda Singida Fountain Gate, so inabidi wapate backup nyingine ambayo itakuwa ni mbadala sahihi kwenye kikosi cha Simba.
Ni sawa hili kwa upande wako. Vilabu vingi ukitazama sasa hivi vikubwa barani Ulaya hata Afrika kwa ujumla, nyingi tayari wameshatambulisha jezi zao kwa ajili ya masuala mazima marketing na masoko na mambo mengine mengi. Wengine tuliona mpaka msimu kabla hata hujaisha, mwingine mechi za mwisho zile unaona watu wanaanza kucheza na zile Arsenal tuliona walifanya vile na baadhi ya timu zingine. Mpaka sasa hivi Simba tunaelekea ni mwezi wa 7 huu, tunaelekea wa 8, bado jezi haijatambulishwa. Amesema ni siku ya Ijumaa pia. Unaionaje hii kuchelewesha hivi kutambulisha jezi? Kuna sababu maalum ambayo unaiona kwamba kwa nini tuweke siku zimesogea hivi? Tunaona msimu uliopita watu walianza kugombania jezi dakika za mwisho mpaka tamasha linachezwa jezi hazikuwepo. Na hii imesogezwa hivi, ina mantiki gani? Uongozi wa Simba una kipi hapa cha kueleza katika hili, au unaona wako sahihi kwa upande wako?
Ukweli ni kwamba ni chungu lakini lazima imezwe, si ndio? Ndo dawa yenyewe. Tuna mara nyingi tunapokuwa tunazungumza yo, tulikuwa tukizungumza mambo kwenye soka la Afrika, Yanga waige Simba, watu wanasema hivyo, mashabiki wa Yanga wanatukana, lakini kwenye swala la jezi haina kujificha, Simba inabidi waige Yanga. Utambulisho wa jezi mapema una faida kubwa sana kibiashara, usambazaji pia inawafikia watu mapema, lakini mpaka sasa jezi haijafika. Inakwenda kuzinduliwa Ijumaa, anasema Jumamosi itakuwa iko sokoni tayari.
Tunaonyesha kibegi tu.
Kibegi. Jumamosi itakuwa iko sokoni na unategemea uitawanye nchi nzima, itachukua muda kidogo. Asije akawa ya msimu uliokwisha. Yaani unakuta jezi imetambulishwa leo, watu wanagombania, wanakwenda Simba Day, watu wana jezi tofauti tofauti, mchanganyiko, ukavaa jezi imeandikwa SportPesa, ukavaa Mbet, mngoa, wengine wakang'oa mdhamini.
Naomba kwanza kung'oa mdhamini.
So ni vitu ambavyo vilikuwa vipendezi. So hivi unavyo overcome vipi, unavisolve vipi? Launch bidhaa yako mapema, isambaze. Wewe tazama kwa Yanga. Yanga wamelaunch jezi yao wiki mbili kabla hata kwenda kwenye wiki ya Mwananchi. Sasa hivi jezi ya Yanga ni ipo soko. Yaani kila mtu ambaye alikuwa na shida nayo, yes anaitaka.
Madukani
Hata iwe kwetu kule sijui nani Mwanza, na Njilinji, Mwanza, Buhongwa ndani ndani, Kanyenye, sijui Geita, Nyamuhongolo huko.
na Njilinji huko Kanyenye huko.
Tayari jezi ishafika. Kwa hiyo hii inakupa taswira kwamba biashara imefika kwa watu husika. Lakini kwa Simba kuna kitu bado hakiko vizuri. Aidha kama ni kwa uongozi au kwa msambazaji, inabidi kuna mambo baadhi wayabadilike. Haita mimi binafsi sifurahishwi nayo, sio muongo tu, yani nisipambe pambe, sipendi kupindisha pindisha. Ni kitu ambacho kipendezi, wajifunze kwa wapinzani wao. Si mbaya kujifunza mambo mazuri, yeah, wajifunze.
Naam. Kuelekea sasa katika tamasha la Simba Day, kipi unashauri Simba akifanye? Kwa sababu tumeona vitu vingi Yanga wamekuwa wakiwahi sana. Wiki ya Mwananchi tayari ameshakamilisha kuitangaza, ratiba inajulikana, jezi tayari shazindua tayari. Unaona vitu vinaenda katika mpangilio sahihi hasa. Umeona wamepiga hesabu zao wakaona tukienda nje hapa kurudi na kutambulisha na nini, akaona bora kambi yetu tuifanyie hapa hapa Tanzania, Avic Town. Lakini kwa wenzetu Simba unaona kabisa kwa upande wa Simba wao kuna baadhi ya mambo unaona kama yanachelewa chelewa hivi. Anaona kocha yupo huku, benchi lipo huku, mchezaji yuko kagoma, kafanyaje? Mpaka unaona watu wanaanza kutania. Ni kipi ambacho unashauri uongozi wa Simba ukifanya ili kuweka mambo sawa kuelekea katika msimu unaokuja?
Wiki ya Simba Day itakuwa ni ya Agosti 6, ndio itakuwa kilele cha Simba Day, si kama ilivyozoeleka Agosti 8, si ndio? Kwa ajili ya kuwapa muda wachezaji waweze kujiandaa tarehe 10 kuona game. Kitu ambacho mimi natamani Simba wakifanye, walete timu ambayo ina hadhi sawa au zaidi ya Simba. Hadhi. Simba ni timu kubwa Afrika ya 7. Unapozungumzia zile timu 10 bora Afrika kwa viwango vya CAF, Simba ni ya 7. So inatakiwa ilete timu ambayo ni kuanzia 6 kwenda mpaka 1, si ndio? Timu kubwa. Basi hata ukishindikana, leta ambayo mpo naye ndani ya 10 bora.
Top 10.
Top 10 anaweza akaongeza kitu.
Wale wa Ethiopia hamwataki.
Sasa unahitaji Ethiopia sijui watu gani? No, watakuwa vitu. Simba timu kubwa, inabidi leta watu wakubwa ambao kuja kucheza nao siku hiyo waonyeshe kitu ambacho kina hadhi. Lakini pia wajitahidi basi, hata jezi zimechelewa kuzinduliwa, lakini jitahidini mtakapozindua pale ziwafikie watu husika kwenye maeneo yao. Bado tutakuja kuona mashabiki wanalalamika sana. Sio mashabiki wanalalamika, usipowatendea haki lazima wakulalamikie. Mimi nadhani wafanye vitu kama hivyo, inaweza ikawa ni kubwa zaidi, lakini pia wajaribu kuboresha kwenye swala zima la administration, uongozi. Haiwezekani leo kocha yuko hapa anakwenda kufanya sijui kurisiti sijui kufanya nini, mambo ya ajabu ajabu wakati timu iko pre-season. Ilikuwa kuna ugumu gani? Kama alikuwa anafahamu kuna kozi hiyo ambayo anakwenda kuifanya, alishindwa kutoa taarifa mapema kwa uongozi kwamba muda huu nitakuwa na kozi, kwa hiyo naomba kambi tuianze muda fulani. Hiyo kitu kama hivyo.
Lipi la mwisho natamani kuzungumza na wanamichezo ambao wanakutazama sasa hivi?
Ligi inakwenda kuanza, kutakuwa na mashindano mbalimbali ya kimataifa. Cha muhimu tuungane kwenye mashindano ya kimataifa kuzisupport timu zetu za Tanzania. Tuache yale mambo sijui huyu Yamba, huyu Simba, huyu sijui huyu Azam, sijui Singida, huyu nini. Vitakuwa vitu vya ajabu sana. Yani Sijawahi kuona unaenda Morocco unakuta mashabiki wa Raja Casablanca wanakwenda kupokea mashabiki lese wa Simba wakishangilia, nenda mkawafunge Wydad, wanakuwa kitu kimoja. Naona Dima Morocco, yani daima Morocco, Dima Wydad, daima Wydad. Kwa hiyo wanakuwa na kitu kimoja. So inabidi wafanye hivyo kuungana.
Okay.
Unapocheza Simba, Yanga wanakwenda kusupport, unapocheza Yanga, Simba, unapocheza Azam unakwenda kusupport, unaongeza nguvu na morali. Lakini ingine pia kwa viongozi wetu sasa, jukumu ni lao, wamepewa dhamana na watu kuongoza hivi vilabu. Wasitumie hivi vilabu kama sehemu ya kujinufaisha. Hivi vilabu viweze kuleta faida kwa watu, viweze kuleta furaha kwa watu. Nadhani kitu kama hicho, yeah.
Ni kipi kipendi kitokea katika mtandao wa Instagram? Instagram ukiambiwa ufanyie mabadiliko siku ya leo, kipi unashauri kifanyike?
Mimi nadhani ningefuta page ningefuta wale wote ambao huwa wanatukana watu matusi ya nguoni kuhusiana na jambo fulani. Ningewafuta wale wote na ningeweza kukibadilisha kwamba ukianza tu kuandika matusi ile comment haijiposti. Yeah.
Hivi ni kweli pesa ina faida kwenye mapenzi ama mapenzi sio pesa?
Da, eti ileti furaha ukiwasikiza shauri zako. Pesa kitu muhimu sana ise. Yaani kwenye mapenzi, pesa ina mchango mkubwa sana. Inaweza isiwe sababu ya upendo, lakini pia inaweza ikawa ndio hiyo hiyo sababu ya upendo. Ukikosa pesa unaweza usipendwe, si ndio? Lakini ukiwa nao pia unaweza usipendwe. Ni namna utakavyoitumia ndani ya hayo mapenzi. Yeah.
Nashukuru sana kwa wakati wako.
Shukrani bwana.